Hawa ndio watu wale watungao uovu
Hawa ndio watu wale watu
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu,
na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji wa Itithini, wasemao
wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Ndio kwambia kamoko machuka mezuka wanazunguka waisimwa oyu myakwela yongamitwe mahali ndulu ni mbingi, lakini ngikwita ngupoema mwaitikila unauliza kazekana kautia mazatani mazatani mambo ya mamoyo kani mazatani namba moja mbango wa rengi ngile angalie kuye kwa maleo nisema sio mimi.
Sio mimi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Am I talking? If I'm talking, sema apostle, you are talking.
Apostle ya Petro.
Ehe, inaendelea kijana.
Wasemao, wakati wa kujenga nyumba si karibu.
Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, na tusee tuwasukumie. Ile Nairobi umefanya kazi, Mombasa ile umefanya kazi, hii soko umefanya kazi, lakini hauwezi ukaonyesha kitu. Walikukamatia mali, walikukamatia pesa, mikono yako ni kama super highway. Ninakwambia, nitakapokuombea watoto wako watakaporudi nyumbani, watarudi na mali mingi, watarudi na vitu zao, hakuna mtu atakuua.
Haleluya, haleluya!
Sema nimepokea hiyo.
Nimepokea hiyo.
Sema, oh Lord God.
Oh Lord God,
Kwani andũ maitithini mũteze kĩsũngũ, semeni Bwana Yesu, nisaidie maisha yangu iliyokwama kupitia
Bwana Yesu, nisaidie maisha yangu iliyokwama kupitia upako wa Edwin
na Musili Junior, nikiondoka huu mji niwe nimekombolewa.
na Musili Junior. Nikiondoka huu mji niwe nimekombolewa. Haleluya,
Niangalie basi hiyo mitambo, unajua niko karibu kamata mkuu wa anga.
haleluya,
Sasa lazima dadi kuja hapa. Dadi kanini wamepale na wakaotoa na mbona kiliki kwa kwanza ni kawaida no moja makilita walikuja wakakilita kikilita niko kilita mimi si mkamba sema ale akazunguka wakafanya sarakasi, alafu
amen. Mji huu ni sufuria na sisi ni nyama.
mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Endelea.
Basi toa unabii juu yao.
Nitoe unabii juu yao, nitoe unabii, nisitoe, nitoe unabii, nisitoe.
Toa, toa.
Aliyekamata mji wa Itithini, inakwambia ataachilia, inasema ataachilia, inasema ataachilia.
Haleluya!
Kuachilia ni lazima ama anguke. Hawezi kuwa unafanya kazi na nyota ya watoto wa huu mji. Nipikana uketuasia na nzakame cia ciana cia sio wewe na mimi nasema sio mimi.
Sio mimi,
Ni lazima nikukamatie yeye. Apostle alikuwa anatupia ushuhuda ingine ya kaseke ingine, anasema ya kwamba kalirogangwa na mbuzi kakiwa kadogo, na baadaye kakakuwa mchungaji, kalikuwa kanakuja namba 1 kutoka pale, ukapata kamemaliza shule, kakishika mkia, kakapelekwa Bible school. Na hiyo roho ni mbaya, ati wachungaji wale hawajasoma wanapelekwa Bible school. Sema sio mimi.
sio mimi.
Baadaye siku moja mchungaji wa deliverance akiwa anahubiri, wengine wamefungwa mpaka ni wachungaji, au nafungwa kali amo, yani motamanyatio, lakini aobeko akaobeka. Bwana asifiwe sana. Siku moja mchungaji akasema kwa crusader, ili kwa sauti, kamata nguvu za giza, kamata urogi. Basi akakamatwa akiwa kule akipiga mbua, akipiga nduru kama mbuzi, mee mee. Mchungaji akasema mbili kwa sauti ma kazee kalipofunguliwa kakaenda kwa nyumbani, ango alika akuliati kalikuwa kamerogwa na ngo yake, na hiyo mbuzi kwa nakuja weka hata yani hiyo mbuzi inaweza kuwa imefanya nini? Yani mwana wangu usiwe mbuzi. Akaendea mganga wake akamwambia ile mbuzi ni kama kuna vile imefanywa. Mundu moya akakunga makara makazuki riririririna, akamwambia we baba itinika, leo ninapokupaka mafuta utakuwa untouchable.
Haleluya!
Hakuna mtu anakuwa na uwezo wa kukuroga ovyo ovyo.
Bowe masatani ngina ndimwĩtĩkĩria ai nĩnũkie ndĩmũtethie ai na nonekane vaisa wakwa na nonekana nĩ mũvea ndĩkalile nake miaka 10 ĩndũ atethua indũke ngũtethie na ũithewa kanisani waku. Sema ale.
Amen.
Ni ukinifuata baadaye ukijificha kule nitakugonga 10-0 yani.